Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi kingine cha tafsiri ya ndoto zako. Ameuliza mtu kuhusiana na ndoto ya mtu anakoga, yani ameota kwamba anakoga. Hivyo ukiota unaoga maji safi, tena unaoga sehemu iliyositirika, yani sehemu ambayo ni bafuni ama chooni, lakini unaoga sehemu iliyositirika iliyozoeleka, basi dalili yake ni inaashiria uzuri. Lakini ukiota ndoto unakoga hadharani, katikati ya watu, unakoga katika sehemu ambayo sio nzuri, au unakoga maji machafu, hiyo inakuwa inaashiria ubaya. Ila ubaya na uzuri pia unategemeana na muotaji. Lakini kwa haraka haraka tu ni kwamba ukiota unakoga sehemu iliyo salama, bafuni, unakoga maji safi, basi ni dalili ya nzuri sana. Ndoto ya kukoga inaashiria mapenzi, kupendwa, kupenda, kupokelewa, kukubaliwa, heshima, kuwa nadhifu, kutakasika. Lakini pia kwa mwanamke inategemeana pia na mazingira yake, na mwanaume pia inategemeana na mazingira yake. Wakati fulani inategemeana na wewe ulivyo, lakini ndoto ya kukoga inaweza kukuashiria kwamba karibuni utapata ndoa, au kama ni mjamzito atajifungua salama. Ni mtu anayetamani kuwa mjamzito basi atapata ujauzito. Ni mtu ambaye yuko katika mtihani fulani, mtihani ule utakuwa mwepesi. Ni mtu anachukiwa na watu, karibuni watu wataanza kumpenda. Ni mtu aliosingiziwa uongo, karibuni ukweli utajulikana na yeye atakuwa msafi, yani ataonekana vyema kabisa. Ni mtu ambaye yuko mahakamani, ana kesi, anaweza akashinda kesi au akafungwa, lakini jamii ikajua ukweli kwamba yule mtu hana hatia, kadhulumiwa. Maana kuna mtu anaweza akawa amefungwa, jamii ikiwa inajua kabisa yule mtu kafanya makosa, lakini kuna mtu sheria tu inaweza ikamfunga kulingana na ushahidi kukamilika, lakini uhalisia jamii ikajua kwamba mtu yule hana makosa. Ili mradi ndoto ya kukoga ina maana nzuri kwa mtu anayekoga maji safi na salama. Lakini kinyume na hapo ndio hasadi na vitu gani vingine. Na hii ni tafsiri kwa ujumla, lakini tafsiri inaweza kutofauti, inaweza kuongezeka vitu kidogo endapo kama wewe utasema wewe unayeoga ni mtu wa aina gani, una vitu gani, kuna maswali kadhaa ya kukuuliza na namna nyingine, kisha ukapata tafsiri ambayo inafanana na wewe. Kama una ndoto fulani na kusumbua, unahitaji tafsiri, tafadhali comment chini na mimi nikipata wasaa nitaitafsiri na kuiweka hadharani. Lakini kumbuka, kutafsiriwa ndoto private lazima utume sadaka yako. Baada ya kutuma sadaka utaeleza ndoto yako, kisha tutaifanyia kazi. Jina langu ni Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657990471. Tafadhali naomba ufollow katika akaunti yetu ya Jitihada Online TV kama unatufuatilia kupitia TikTok, na kama unatufuatilia kupitia YouTube tafadhali subscribe ili kupata mwendelezo wa videos kama hizi, ikiwa ni pamoja na dua, visomo, mawaidha, nasaha na tafsiri za ndoto. Shukran, wassalamu alaikum.